Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewasilisha bajeti ya serikali kwa mwaka 2020-2021 bungeni jijini Dodoma, ambapo katika uwasilishaji wa bajeti hiyo amesema serikali imeendelea kuboresha makazi ya askari na maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Vile vile chini ya serikali ya awamu ya tano, muungano umeendelea kudumishwa na kuimarishwa na vyombo vya utoaji haki ikiwemo mahakama vimeendelea kuboreshwa, ikiwemo kuongezeka kwa idadi ya majaji na watumishi wa sekta ya mahakama pamoja na miundombinu ya kimahakama.
Aidha, serikali imeendelea kuboresha makazi ya askari na maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini vile vile chini ya serikali ya awamu ya tano, muungano umeendelea kudumishwa na kuimarishwa na vyombo vya utoaji haki ikiwemo mahakama vimeendelea kuboreshwa, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya waheshimiwa majaji na watumishi wa sekta ya mahakama pamoja na miundombinu ya mahakama. Kwa upande wa udhibiti wa uhalifu na utoaji wa haki, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na wadau imeendesha kesi na kufanikiwa kupata amri ya mahakama kutaifisha jumla ya kilo 398.45 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 32.3 zilizokuwa zinatoroshwa. Madini mengine yaliyotaifishwa ni madini ya bati na madini ya vito yenye thamani ya shilingi bilioni 42.27 ambazo zilijumuisha pia faini zilizolipwa na washtakiwa. Aidha, shilingi bilioni 17.22 zilitaifishwa kutoka kwa wahalifu mbalimbali na kuweka kwenye akaunti ya Assets Forfeiture Recovery iliyoko Benki Kuu ya Tanzania. Lakini vile vile jumla ya shilingi bilioni 13 zimelipwa kutoka kwa washtakiwa waliokiri makosa yao ya ukwepaji kodi, na hivyo hadi Mei 2020 jumla ya shilingi bilioni 73 zililipwa kutokana na makosa mbalimbali. Pamoja na fedha hizo, serikali imepata amri ya kutaifisha nyumba 24, magari 65, viwanja 9, mashamba mawili, mbao 6894, jahazi moja, XRF mashine mbili za kupima ubora wa madini. Kadhalika, katika kusimamia utawala wa sheria, washtakiwa yani mahabusu 2812 wamefutiwa kesi na mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa magereza na kusikiliza changamoto za wafungwa na mahabusu.
Waziri wa Mpango amesema chini ya serikali ya awamu ya tano, umoja na amani na usalama nchini vimeendelea kutamalaki na hivyo kutoa fursa kwa wananchi kuendelea kufanya kazi zao kwa amani na utulivu.
Aidha, chini ya serikali ya awamu ya tano, umoja, amani na usalama nchini vimeendelea kutamalaki na hivyo kutoa fursa kuendelea kufanya kazi zao kwa utulivu. Juhudi zilizochukuliwa na serikali katika kukabiliana na vitendo vya rushwa na biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuimarisha TAKUKURU, kuanzishwa kwa mahakama ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi katika mahakama kuu na kuanzisha mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, zimeleta mafanikio makubwa kwa kuokoa fedha za umma, kuzuia uingizaji wa heroin na kemikali bashirifu ambazo zinatumika kutengeneza dawa za kulevya, kuanzisha vituo vya kuhudumia walioathirika na dawa za kulevya, kuongeza nidhamu, uadilifu na uwajibikaji katika nyanja mbalimbali zikiwemo za utumishi wa umma, biashara na kuongeza tija katika ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha za umma. Taarifa ya utafiti wa taasisi ya kimataifa yani Transparency International ya mwaka 2019 imeonyesha kuwa Tanzania imeshika nafasi ya 96 kati ya nchi 180 duniani ikilinganishwa na nafasi ya 119 ya mwaka 2015.
Usikose kufuatilia taarifa zetu katika mitandao ya kijamii, ule wa Facebook, Instagram na Twitter, ule wa Medani TV na ule wa Medani TV News Update. Vile vile katika ukurasa wetu wa YouTube tunapatikana kama Medani TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.